Okay guys, karibuni katika video hii ya CCI indicator, and najua baadhi ya watu wanafikiri kwamba CCI ni great indicator, and labda ni kwa sababu hawafahamu kwamba kuna zaidi ya maelfu ya indicators ziko nje na ni kwa ajili ya soko hili. Okay, kama ni mpya hapa, hii CCI ni moja kati ya indicators ambazo nimeziweka kwenye video ya dozen na nitalinki kwenye description ili uone ni kwa namna gani hii indicator ilivyo, and nitakuonesha kwa nini siitumii, and sitotoa taarifa nyingi sana kuhusiana na indicator hii kwa sababu sina muda katika video hii, sitotumia muda mwingi, and nita offer njia mbadala ya kutumia badala ya kung'ang'ania kitu kama hiki. And so katika video hii nitakuonesha CCI ni indicator ipi na nitakuonyesha kwa namna gani watu wanaitumia and kwa nini sio nzuri ili waitumie, na at the end of the video nitakupa better option ya kuchukua. So kwa wale wapya, CCI indicator inamaanisha Commodity Channel Index. Unaposema commodity, that's not our market. Usije ukachukua CCI indicator ukaileta kwenye forex. Commodity market ina operate different na forex market. So usiende ukachukua indicator ambayo inatumika kwenye market nyingine ukaleta kwenye forex. Tunafahamu kwamba forex ni market ambayo inaenda tofauti au ina move tofauti na market zingine. So it's not great. Point ya kwanza hiyo. And kwenye forex hatuna overbought na oversold, lakini kwenye commodities tuna overbought and oversold, lakini kwenye forex price inaenda inavyotaka yenyewe. And competition kubwa tulionao, ushindani mkubwa tulionao ni kwamba asilimia kubwa videos, YouTube, websites wanaongelea that dozen indicators ambazo hazifanyi kazi, lakini wanachofanya wanakuonesha sehemu zilipofanikiwa, ambapo hazijafanikiwa wana skip, na ni vigumu sana kwa new traders ambao wanaanza kujifunza forex kuona sehemu kama hizo. Unapochukua ukaenda ukaanza kutrade, then baadaye unaanza kulaumu, unaanza kuona majibu tofauti na ambavyo umeona kwenye video, unahisi kama labda hukuelewa video ile, unarudi tena kuangalia unakuta ni vile vile. So ni vigumu sana kwa new traders kuelewa ni wapi imefail. And guys, nendeni YouTube ukasearch CCI indicator, utaona video chache sana ambazo zinaongelea forex, lakini asilimia kubwa video zinaongelea stocks. Kwa CCI indicator sio kwa ajili ya forex, was created for the stock market. Another point kwamba hii CCI indicator haina definitive way ya kutumia. Huwezi ukaspecify kwamba hii ikiwa hivi unaamua kufanya hivi. So hakuna definitive way ya kutumia. Kuna njia nyingi na nitakuonesha hapa. And most of them of the videos unazoziona websites wanakuonesha wins tu, losses wana skip ili uendelee kufuatia video zao. Okay, let's see. Tuone hii CCI indicator. How this is CCI here hapa. I keep it at the default settings. Okay, you see it. Okay, kuna njia ya kwanza, kuna njia ya breakthrough. Tunasubiri hii 100 line, hii huu mstari u cross above. Ukicross ume breakthrough huu mstari wa 100, tuna buy, na tunasubiri hii mstari wa blue u cross below ya hii minus 100, then tuna sell. Let's see, this will be a profit till here. Thanks, sababu indicator imekutoa hapa. So this, I don't know how much pips, 34. Okay, tunasubiri hapa i close and okay, this was a win. Tunasubiri close hapa tena. Oh, ingekuingiza kwenye very top. This was a loss. Let's see here. This I think was a loss pia. Hii ilikuwa ni loss pia. So let's see here.
Imekuingiza tena at the top. Unatakiwa ubuy hapa, lakini how this indicator, kwa nini hao wanaofanya hivyo, kwa nini wenyewe wanaweza? Kwa nini wanakuonyesha mifano ambayo inafanya kazi tu? Kwa nini hawakuoneshi indicator hii ilivyo suck? Let's see here. Kuingiza hapa, so this was a pips 60. I don't know kama ilikuwa ni ushindi wako au la. Yes, see here at the very top, this was a loss and this was a loss too. This was a loss too. How many losses? Tuna loss ngapi jamani hapo? Account yako hujaiblow? Hauja blow account yako hapa? Guys, open your eyes. See here. How many losses? I don't know. This was a loss and maybe this was a win, we don't know. Okay, labda tuitumie kwa njia nyingine. Let's use it as tutumie wanavyoitumia wenyewe kama reversal indicator. Tunasubiri ije kwenye overbought territory then i back, ndiyo tunaingia kwenye trade. Let's see here. Imekuja juu then ikaja chini, so tumeingia hapa. This was a loss guys, tunasubiri ije juu then ije chini. I don't think this was a loss too. Ije juu then ije chini tusell. So I think here this was a win. Okay, how many losses? 3 losses and 1 win. Tunasubiri ije chini then ije juu tutumie kama reverse. So ukiingia hapa, this was a win and here, okay, this was a win too. This was a win. Let's see here, don't know, that was a win too. Okay guys, let's see. Tumeona reversal indicator imeonekana kuwa inafanya kazi vizuri, lakini sikushauri uende ukaitumia kwa sababu ukifanya backtesting ya usahihi, ukarudi miaka ya nyuma ukaangalia ni kwa namna gani ilivyofanya kazi na ukafanya for test, asilimia ya ushindi ni chache sana. Na ndo hicho wanachokifanya, wanatafuta sehemu ambapo imefanya kazi then wanakuonesha na wanakushauri uende ukaitumie, na unaipenda kwa sababu you are lazy. Wewe ni mzembe, unahitaji kitu ambacho unakiweka kwenye chart yako then unaanza kutrade. Haujafanya test, hauja prove kinafanya kazi. Pia I promised you kwamba nitakupa options ya kwenda kutafuta. So guys, kuna indicators nyingi sana. Fanya research guys, open your eyes, fungueni macho yenu. Kwani ukae bold? Kwani ufundishwe kitu ambacho haujakifanyia research? Go there, nenda Google. Vile vile nitaweka link kwenye description ya indicators, sehemu ambapo unaweza kupata indicators. Ziko indicators zaidi ya maelfu. Kwa nini ukae una stuck kwenye indicators ambazo hazifanyi kazi na indicators ambazo ziko outdated, indicators ambazo si kwa ajili ya soko ambalo una trade? Open your eyes guys, fanyeni kile kitu ambacho unaona kinakupa faida, sio kwa sababu tu fulani anatumia kitu kile basi na wewe utumie. What they do, wanaangalia sehemu ambapo umefanya kazi then wanakuonesha sehemu ambapo hujafanya kazi hawakuoneshi. Na kuna swali moja ambalo napenda kuwauliza kwamba kwa nini hujiulizi kwamba ni kitu gani ambacho kina win kila mara? Hakuoneshi losses zake, lakini when you put in your chart and ukaanza kutrade, account yako inakuwa in red color. Kwa nini? Lakini ukienda kuangalia video zao unaona ni ushindi tu. Guys, open your eyes. Kuna njia nyingi nzuri zaidi. Nitaweka link kwenye description, nenda kaangalia kuna indicators zaidi ya hii ambayo unaitumia na ni si kwa ajili ya soko ambayo unatumia. Open your eyes, go get it.